Lakini wale watu waliokuwa wanatawala hapa Kawe wakaita longolongo sana, na mimi nikaamua kuzipeleka boti hizo Mafia. Lakini nimesema hivi, mimi nikichaguliwa kuwa mbunge nitaleta boti za uvuvi kwenye jimbo la Kawe, alafu vijana wetu wote tutawafungulia chuo cha uvuvi cha jimbo la Kawe, kwa sababu jimbo la Kawe lina neema kwamba liko na bahari. Kutokea Kawe yote kuna bahari, Mbweni kuna bahari, kila mahali kuna bahari ambayo haijatumiwa na wenyeji wa jimbo la Kawe. Mimi nitaleta boti za kuvua samaki, na mambo matatu yatafanyika. Jambo la kwanza, vijana wetu hapa watakwenda kujifunza kuendesha boti. Tupige makofi kijana. Vijana wa kike na vijana wa kiume wanajifunza kuendesha boti. Jambo la pili, watajifunza kurepair, kutengeneza. Kwa mfano boti imeharibika, repair na kuservice. Jambo la tatu, watajifunza kuvua kwa kutumia boti. Wanakwenda wanavua. Unajua bahari kuu ya kwetu haijawahi kuvuliwa kwa sababu hatuna vyombo vya kuvua. Kwa mara ya kwanza vijana wa jimbo la Kawe wataingia kwenye deep sea, yani ndani ya bahari, watavua kwa kutumia boti zetu. Watapeleka samaki Burundi, watapeleka samaki Rwanda, na mapato ya watu yataanza kuimarika. Sasa labda utaniuliza, hawa wao wenyewe wanaojifunza kuendesha boti watafundishwa na nani? Tayari nimeshaongea na Wajapani. Wajapani wamekubali kwamba nitachukua watu 10 vijana wa jimbo la Kawe ambao nitawapeleka Japani, watalipiwa gharama zote, nauli zote na gharama ya mafunzo yote. Watakwenda kufundishwa kuendesha boti, kuripea boti na kuvua. Wakimaliza kufundishwa watarudi hapa ili waje wawafundishe wengine wawe walimu wa chuo cha kuvua hapa kwetu jimbo la Kawe.
Sema, sema, usiogope, sema.
Muulize mwenzako, hujapata kazi hapa? Muulize, hujapata kazi